Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kupitia zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inamhusu ALIKIBA pamoja na mwanadada Niffer. Niffer kama Niffer, mdada ambaye anasifiwa kweli kweli kwamba ni mpambanaji sana, yani yule harazi damu kwenye pesa. Anatafuta pesa kwa nguvu zake zote, anahakikisha halali njaa. Anasifiwa sana, lakini pia wanamwambia kwamba ni mdada ambaye pia hana skendo zile chafu za kwamba mara date na fulani. Iliweza kutokea kwa yule Patrick Kanumba, alikuwa anahusishwa kutoka kimapenzi na Niffer, lakini Niffer alikuja kukanusha na akamwambia wamkome kabisa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana yuko smart, hataki skendo za ajabu ambazo wala zinakuwa ni za uongo, si za ukweli. Sasa Niffer bado anasemekana za ndani kabisa, inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya ALIKIBA pamoja na mwanadada Niffer. Hapa ALIKIBA bana tunafahamu huwa kila mwaka yeye pamoja na Samatta huwa wana foundation yao ambayo inaitwa ni Samakiba Foundation. Huwa inasaidia watu ambao wasiojiweza, na pesa ambayo inapatikanaga huwa inapatikana kwa njia ya kukutanisha wachezaji. Maana wanacheza mpira, watu kishalipa viingilio, zile pesa zote zinaenda kwenye Samakiba Foundation. Ile pesa ikishalipwa, ikishakusanywa inapelekwa kwa watu ambao wanahusika au wanatakiwa waipate hiyo pesa, watu wenye uhitaji maalum, watoto yatima, watu wasiojiweza, wanapewa ile pesa. Hapa kuna picha ambazo ALIKIBA ameweza kuposti akiwa na huyu dada ambaye ni Niffer, lakini kwenye comments waja wamekuja kuzua mengine, kwa sababu anakuambia kila mmoja huwa anajua kitu. Wewe unaweza usijue kama kitu gani ambacho kinaendelea kati ya ALIKIBA pamoja na Niffer, lakini kumbe kuna watu ambao washawahi kumuona ALIKIBA na Niffer kitambo sana, washawahi kumuona ALIKIBA na Niffer miaka mingi sana kule. Kwa hiyo inasemekana jamani, kwenye comments wanasema kwamba ALIKIBA pamoja na huyu dada mambo ni moto, mambo ni fire. Yeye ALIKIBA ameposti picha na kusema kwamba maana halisi ya utu kuhakikisha unawapa furaha wale wenye uhitaji kushinda wewe. Maana halisi ya utu ni kuhakikisha unawapa furaha wale wenye uhitaji kushinda wewe. Mimi pamoja na kipenzi changu, Niffer. Niffer tunakukumbusha kuwachangia watoto njiti kwa kununua jezi ambayo itakuwa ni sehemu ya kununua vifaa vitakavyowasaidia waweze kuishi kupitia Samakiba Foundation. Kwa hiyo hapa ALIKIBA amekuja na kwamba ili uweze kuwachangia watoto njiti ni kununua jezi ambayo imeitwa inakuwa imeandikwa Team Kiba. Kwa hiyo kama ni Team Kiba unanunua jezi ili kuweza kuwasaidia wale watoto njiti ambao wana uhitaji, lakini hiyo pesa inaenda kwenye Samakiba Foundation kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hao. Sasa kama jezi inapatikana dukani kwa Niffer kwa bei rejea ya shilingi 45,000 tu, kiasi cha pesa ambacho kitasaidia kuokoa maisha ya watu wa Tanzania wenzetu. Unanunua jezi, lakini hiyo pesa sio kwamba ALIKIBA anakula, ile hiyo pesa inaenda kusaidia watu ambao wana uhitaji. Huyu akaja sema kwamba huyu dada anajiposition sana, baadaye mje mseme ni Freemason, kumbe anajua kusoma majira na nyakati, anapambana sana ili aweze kupata cha kwake. Wasema sio Freemason, watasema ni mdangaji. Hivi unafikiri mtu akienda pale kununua jezi ataacha kuchukua na kitu kingine? Hata kama hautonunua hivyo, ipo siku utarudi dukani kwake kwenda kununua. Wasema kwamba Niffer kipenzi chako kumbe. Basi leo ndo nimejua. Sasa watu wametafasiri kwamba kitendo cha ALIKIBA kusema kwamba kwa hiyo Niffer kwamba mimi na kipenzi changu Niffer. Kwa hiyo watu wametafasiri kwamba huenda ALIKIBA pamoja na Niffer ni wapenzi. Wasi kwamba hata wewe ni kipenzi cha ALIKIBA. Emu wa Tanzania kweni basi na akili, mnatafasiri mambo kihakili, sijui imekaaje. Ngosema kipenzi ni mtu umpendaye. Hata mama yako pia ni kipenzi chako na ni mtu muhimu wako. Si nyie mnaelewaje neno kipenzi changu? Wasi kwamba shida wa Tanzania hamjasoma. Kwa hiyo kipenzi ndio nataka kuwa issue kubwa sana mpaka nataka kusema kwamba ALIKIBA anatoka kimapenzi na huyu mwanamke. Kwa sababu kwenye kipenzi changu sipataki kabisa. ALIKIBA, kwa nini umuite mwanamke huyu kipenzi chake? Toka lini amekuwa kipenzi chako jamani? Story inaanzia hapo. Toka lini Niffer na wewe ALIKIBA mmekuwa mnaitana kipenzi? Wasema kipenzi chake Niffer, kumekucha jamani. Kwa hiyo ALIKIBA na Niffer kumbe ni vipenzi, hata msemi jamani. Wasema kwamba kweli ALIKIBA ni kipenzi cha Niffer.
Hii ni surprise jamani, sikutegemea kama Alikiba atakuwa ni mpenzi wa Niffer. Unaona walimwengu walivyo na mambo mengi. Yaani kitendo cha Alikiba kuita kipenzi changu basi imekuwa mambo ni mengi kweli kweli. Huyu anasema hiki, yule anasema kile. Wasema ni neno la kuitumia jamani, acheni kuongea vitu vingine ambavyo mnaonekana ni ushamba kabisa. Sasa neno kipenzi na yenyewe inakuja kuwa issue kubwa sana. Hebu anunueni jezi kwanza kwa kipenzi chake na Alikiba ndo mje muongee hivyo vitu vingine. Kwa pengine watu watashtuka hii picha ya Kiba na Niffer, but narudisha nyuma kidogo katika wimbo wa Nibakishie Nandy featuring Alikiba, aliyemvalisha Alikiba katika ule wimbo alikuwa ni Niffer. Sijui mnaelewa. Kwa Alikiba na Niffer wameanza kufanya kazi kitambo sana na wala si wapenzi kama ambavyo nyie mnachukulia. Kwa hiyo kwenye wimbo ule Alikiba amevalishwa na mwanadada Niffer, mtakuwa mmenipata. Sema tena Alikiba ndo alisababisha wengi tukamjua Niffer baada ya kumvalisha kwenye ule wimbo. Wasema kabisa yani bila yeye Alikiba tusingemjua Niffer. Kwa hiyo Niffer anamkubali sana Alikiba kwa sababu ndo alimleta na kumexpose mjini. Wasema kabisa anajaribu kuwaweka sawa watu ambao wanachukulia tofauti kwamba Niffer na Alikiba ni wapenzi. Hapana, Alikiba na huyu mtu Alikiba na huyu Niffer ni marafiki tu, na Alikiba ndo amemleta mjini Niffer. Kwa hiyo Niffer anamheshimu kama kaka yake na wala sio wapenzi kama jinsi watu wanavyochukulia. Umeona watu jinsi walivyo washamba sana. Kwa kweli ni msiendeleze watu, mtarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Mnaanza kuongea mambo ya mahusiano tu badala ya kufikiria vitu vingine. Yaani kwa kweli nchi hii ina watu wa ajabu kweli kweli. Wasema hiyo ndio kusema ile suruali kaielewa sana. Maana wiki yote hii kila picha kavaa hiyo suruali, okay? Wasi kwamba hizo hela mnazochapisha jezi mngeweka na za mchango wa watu ingependeza zaidi. Yaani haina haja ya kuchapisha jezi alafu pesa zote hizo, kwa nini msingewapelekea moja kwa moja wahusika na sio kuchapisha majezi hayo? Wasi kwamba jezi ni nzuri sana but my comment, hiyo team something hapo kifuani inaua vibe sana, inakuwa kama umevaa bango hivi. Ni bora kuiweka dogo au kutafuta kitu kingine. Wase kwamba nimeamini KO lina nguvu sana nyie. Wase kwamba mbona kama upinde wa mvua kwenye kola. Wase kwamba shikamoo Niffer, unajua kupenya kweli kweli we dada mpaka umefika kwa Alikiba. Wase kwamba duka lipo wapi jamani? Kariakoo tunapata jezi wapi jamani brother? Wasema kipenzi cha King Kiba Niffer, halafu kipenzi cha Niffer ni Diarra, au nyie ndo mnaelewaje jamani? Kwamba Alikiba anamuita Niffer kipenzi chake, lakini Niffer yeye anakwambia ni kipenzi cha Diarra. Si umeelewa? Kiba anamuita na kuita mara nne, huyu dada atakutoa pumzi. Usijichanganye na watoto wa mjini, watakupoteza kabisa kwenye njia. Kuwa makini na hao watoto, watakupoteza kwa njia.